Yaani sweetie, yaani kwambie mipango yangu imeenda vizuri kabisa. Nimeshaongea nao kama vijana watatu hivi. Maliza kila kitu na wamesema hawana shida.
Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Monalisa muda si mrefu sitamuona kwenye nyumba hii, si ndo maana yake?
Ni sawa, mimi sioni kama kuna ubaya. Ni jambo jema tu, wewe nenda kaonane naye. Mimi nafikiri hapo ndo kuna nafasi sasa ya kwenda kurekebisha makosa yako, kwenda kuitumia hiyo nafasi.
Jose, mimi nakuahidi ndugu yangu, japo sijui nini ameniitia, lakini kama atanipa nafasi ya kunisikiliza vizuri, nitarekebisha kila sehemu ambapo ina makosa. Nisamehe sana Monalisa, nisamehe sana. Kwa sasa kitu ambacho nitakifanya kwa ajili ya kulinda furaha yako na kurejesha amani kwenye nyumba yako na kuviepusha vitu vyote ambavyo vimekutokea, nitamuoa Switi ili mambo yote yaishe na kuondoa hayo matatizo yote ambayo wewe umekuwa ukiyapata. Nimekubali, nitamuoa Switi na niko tayari kumuoa. Si ndio utapata furaha? Si ndio? Si ndio utafurahia? Hautotukanwa, hautodharaulika tena. Basi mimi nakwenda kustopisha kila kitu ambacho wewe umekuwa ukikipitia kwa sababu yangu mimi. Ninamuoa Sweet.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sita.
When I'm looking to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako.
Mona,
Abe mama.
mimi leo sitaki kutumia nguvu kwako. Nataka tuzungumze kistaarabu sana mwanangu, kama mtoto na mama yake. Sawa? Lakini tutaongea kistaarabu kama utaniambia ukweli. Lakini usiponiambia ukweli, nitanawa mikono kwako. Sitozungumza na wewe tena na wala sitotumia tena nguvu kukupiga. Hivyo naomba nipe ushirikiano, sawa? Umetoa wapi?
Nilinunua mwenyewe.
Umenunua mwenyewe? Umetoa wapi pesa?
Yasi amenikopesha.
Wewe unaikopa hata mitandao unaikopa.
Mama, Mixx by Yas mbona wanakopesha sana simu? Sio mimi tu, watu kibao wanatumia simu za mkopo.
Monalisa, nakuuliza kwa mara nyingine, unakopa hata simu?
Una pesa gani za kulipa wewe? Na umeyafanya hayo yote ili mradi tu ukakutane na yule Juli kule.
Hapana mama,
Nimesema tunazungumza kistaarabu. Unavyoniambia neno hapana, sikuelewi. Kwenye hii simu kuna namba moja tu ya Juli. Kwa nini namba yangu mimi haipo? Mdogo wako Switi, mbona haipo namba yake?
namba zenu nimezikalili.
Jamani, we mtoto huyo.
Yaani mama, naomba usinifikirie vibaya. Hiyo simu mimi nilikopa, nilikuwa nataka niwe nawasiliana na ndugu zangu upande wa baba.
Wewe. Unajua nitakunasa mikofi wewe. Ulishai kuwaona? Unawajua walipo? Umeachwa wewe ukiwa na miaka 7. Mpaka sasa hivi umri huo ushai kuwaona? Unajua unanitengenezea mazingira mabovu mimi nije nikuue wewe. Nimeshasema mimi nataka nizungumze naye kistaarabu tu. Tuongee kama mtoto na mama, lakini kila kukicha unatengeneza mazingira ya uongo. Ili mradi mimi nikuonee wasiwasi wewe. Sawa. Acha nijivue kwako. Kuanzia leo na siku zijazo sina radhi na wewe.
Mama,
Nimemaliza Mona. Nahisi mimi hutaki kunitambua kama mimi ni mama yako mdogo. Hutaki kujua mchango wangu kwako. Yaani kila kukicha wewe unatengeneza mazingira ya uongo, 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 uongo. Mpaka lini? Nimekuuliza tu kistaarabu juu ya simu, lakini tayari. Oh, baba mdogo, oh, mashangazi, unawajua? Ulishai kuwaona? Nishakujua wewe, nia yako sio njema. Lengo lako wewe ni kuwa na Juli. Ndio maana yake. Toka hapa mbele ya macho yangu.
lakini.
Lakini nini? Simu hii huipati. Sasa huyo Juli wako utawasiliana naye kwa kutumia upepo na sio simu. Nyang'au mmoja wewe. Unajifanya unatuzidi akili. Toka hapa. Muone vile. Mimi na wasiwasi wewe mamako alikunywea mizizi wewe.
Jose, nataka kuoa na nataka nimuoe Switi. Kwa hiyo naomba hii taarifa imfikie kila mtu, na mzee nitaongea naye mimi.
Juli, upo serious kweli? Au kuna kitu umekipata kulikotoka kule? Maana unaona kama siamini ndugu yangu.
Niamini mimi, si mimi ndo natakiwa nioe. Ninataka kuoa na ninamuoa Switi, hamna kitu kingine. Nataka hii mipango ya harusi na ndoa vifanyike kwa haraka, na hii taarifa naongea na mzee leo leo.
Juli, usifanye jambo kwa muhemko. Mbona mimi naona kama nina wasiwasi na wewe? Au na mipango yako? Sema basi niweke wazi basi, maana mimi nakujua wewe.
Kwani si nyinyi ndio mlikuwa mnataka nioe mimi? Jose, hayo ndo maamuzi ya kijasiri ambayo mlikuwa mnataka niyafanye. Na mimi kama mwanaume jasiri nimeamua kumuoa Switi. Over.
Kwani huyu jamaa yukoje? Kila siku misala, kila siku. Leo yupo hivi, kesho yupo hivi. Tutuke mana maombi kaishiwakosha. Ama kuipanga. Kwa sababu yeah. Dunia njani hiyo.
Kwani amenichukuliaje? Yaani kanionaje kwamba akiniambia hivyo mimi nitashtuka? Mimi sishtuki. Hey, sishtuki wala nini? Najionea sawa tu. Hey, kwanza mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka iwe hivyo. Haya, nitambishia mimi nitafanya nini? Mimi siumii. Siumii, siwazi. Utajua wenyewe mimi mambo yao hayanihusu. Wapange mipango yao ya ndoa, waoane huko, wazae watoto. Watajua wenyewe. Mimi najua Mwenyezi Mungu ameniandikia fungu langu. Siwezi kuilalia bahati ya mdogo wangu wazi. Kwani sitaki kabisa, watajua wenyewe. Hey, hamuoe, kwani kuna nini? Hamuoe, wameoana watu wangapi bana? Hao watakuwa wa kwanza kuoana. Kwa hiyo mimi alikuwa ananijaribu, si ndio? Yeye alikuwa ananipima. Anataka kujua nikoje. Sawa, hamna shida. Hamna shida. Hamna shida much. Mwache, nenda kaoe. Oa. Kuna mtu amekukataza? Oa baba. Kwanza nashukuru Mungu tu, maana nitakuwa nimetoa mzigo wa dhambi, nimetoa mzigo wa lawama. Kwanza alikuwa anasababisha mimi nakosa amani kwenye familia yangu. Waoane huko. Sasa hivi mimi na familia yangu tuishi kwa amani, furaha. Kwanza mimi naye hatuendani hata kidogo. Mimi nitatafuta maskini mwenzangu. Mungu atanipa. Kwanza wanaume wenyewe wanakuwaga wakorofi, mimi hata sitaki. Akapambane na huyo huyo switi wake. Mimi Mungu ataniletea wa kwangu. Sishtuki, siumii, siogopi na sitaki kujihusisha naye kwa chochote. Kwani kuna shida? Hamna hata shida. Kwanza mapenzi hayajaumbwa kwa ajili yetu. Mapenzi ya watu wenyewe huko. Mimi niko sawa tu, yani fresh, hamna shida, si muoe. Kwanza kuanzia leo nimefuta jina lako, kumbukumbu zako zote kwangu zimefutika kuanzia leo. Sasa hivi hapa sitokuja kukumbuka tena kama nilishawahi kukutana na mtu kama wewe kwenye maisha yangu. Sikujui, sijawahi kukujua na sitaki kukujua, sitaki nije nikujue. Naanza maisha yangu mapya.
Kakaangu, hili jambo mimi sitaki ichelewe kabisa, yaani nataka iwahi kidogo.
Unajua swala la kumteka mtu ni swala zito sana na linahitaji umakini wa hali ya juu. Sawa. Kwa hiyo kama unavyojua kuna vyombo vya dola, unaweza kujichanganya kidogo tu ukajikuta kwa hatiani, kwa sababu kusababisha matatizo wewe, hata mimi pia ndio kwenye shida.
Lakini mimi najua kwamba unajua unachokifanya. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kaingia kwenye tatizo lolote wala kuniingiza mimi. Kwa hiyo mimi kakaangu, mimi rafiki yangu kanihakikishia kwamba 100% wewe unaweza kalitenda vizuri hili. Kwa hiyo nakuomba kakaangu kuwa makini tu, afu iende haraka haraka kidogo, si unajua? Alafu mimi niko tayari kutoa kiasi chochote kile cha pesa, ili mradi tu mfanye kazi yangu.
Yeah, uko sahihi kabisa dadangu. Kwa hiyo na kuhusu swala la pesa, mimi pesa ambayo tumeelewana utanipa ile ile. Sawa. Mimi sina njaa kiasi hiko, kwa hiyo nahitaji muda tu kidogo ili niweke mambo yangu sawa, kwa sababu hili ni swala zito sana kama nilivyokuambia.
Nakutegemea kaka, najua utaifanya vizuri. Mimi najua utanifurahisha, na ukinifurahisha mimi nina uhakika zaidi nitakuongezea hela.
Usijali, wewe ulimaisha kabisa, usiwe na wasiwasi. Nahitaji wiki moja tu au mbili. Kwa hiyo
Kaka, wiki mbili nyingi, labda wiki moja au hata siku 4 basi.
Basi usijali, ngoja nifanyie kazi ile dadangu, sawa?
Sawa. Unaelekea huko huko?
Mimi niko mtaani kwangu hapa, kwa hiyo usijali. Wewe tutawasiliana.
Sawa.
Haya basi sawa.
Nakuamini eh?
Usijali.
Haya.
Hivi ni kweli mwanangu anataka kuoa ama ni masikio yangu?
Baba, hicho ambacho nimekwambia nakimaanisha. Lakini pia nafanya hivi kwa sababu ya kurejesha ile amani ambayo wewe ulikuwa umeipoteza, na Pia ile familia na yenyewe nirudishe maelewano yao mazuri. Ndio maana nimeamua kuoa baba. Na hii sitanii naoa.
Yaani sijui nikwambiaje. Maana moyo wangu umefurahi sana. Nina imani hata huko aliko rafiki yangu atatuombea mema sana kwenye familia yetu. Kwa sababu moja. Kwanza umemtaka mwanamke yule yule ambao mimi na mama yake tuliplani umuoe. Sijui nikwambie nini. Nafikiri bila shaka hilo wazo lako ni jema. Wazo lako ni zuri, na kama ulivyoniahidi kunipa furaha, kwa kweli kwa furaha hii sidhani kama kuna furaha nyingine kubwa zaidi ya hiyo unaweza kunipa. Na hii ndio furaha ambayo nilikuwa nahitaji moyoni mwangu. Si vinginevyo.
Kweli.
Juli, sasa umekuwa mwanangu.
Baba, unataka hadi kunivunja mkono?
Umenifurahisha sana. Sawa, sasa na hili swala sasa sio la kuchelewa. Niko tayari kukufanyia sherehe kubwa sana. Dada Jose, furahia ndugu yako anaoa. Safi sana. Safi sana. Hii nimeipenda.
Ndio bwana Jose. Mbona kama unaonekana mnyonge ndugu yangu?
Mimi niko sawa.
Safi naoa. Bwana.
Unajua mimi kuna kitu bado najiuliza. Hivi ni kweli upo serious kabisa kumuoa Sweet? Eh?
Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya usiniamini? Mimi nimeshaamua kuoa na nitaoa, na nilichokisema pale ndicho ambacho namaanisha.
Juli, unajua yaani haiwezekani, yaani wewe utoke tu kuonana na Mona Lisa, alafu uje tu na maamuzi yetu unataka kumuoa Sweet. Na unamthibitishia kabisa mzee kwamba mimi nimekubali kuoa. Wewe kweli?
Kwanza nikukatishe. Tunapozungumza hapa usimzungumzie Mona Lisa. Hizo habari za Mona Lisa na nini nimeshazifunga. Sasa hivi tunazungumzia ndoa. Umeelewa? Mimi nataka kuoa na nilichokuambia wewe nikamwambia na mzee ndicho hicho hicho. Shida ni nini? Au hamtaki tena nioe?
Sawa, lakini mimi nahisi kabisa kutakuwa na kitu. Sio kwa design hiyo. Eh?
Kitu gani sasa?
Wewe uende tu kuonana na Mona Lisa, unarudi na majibu kamili. Nataka kuoa, nataka kumuoa Sweet. Juli, hebu niambie basi. Tupo wawili tu hapa, niambie.
Pengine kuna kitu unataka kusikia cha tofauti. Lakini hicho ambacho nimekiamua mimi kinatoka moyoni mwangu. Na naomba sasa hivi usije ukaniuliza tena hayo maswala ya umeamua, usiku na kitu, usiku na nini. Acha, mimi ndo nimeamua kuoa. Si ndio mlikuwa mnataka nioe au?
Sawa, lakini mimi nilikuwa nakukumbusha tu maana nakujua wewe.
Unanikumbusha ama unanichimba chimba? Huwezi kumkumbusha mtu kwa namna hiyo. Sasa hapo unanikumbusha nini? Mimi nimeshakubali kuoa. Na nitaoa. Na ninaenda kuoa. Kitu ambacho sasa hivi unatakiwa ufocus nacho, tambua kuwa wewe ndo utakuwa partner wangu siku ya ndoa. So jiandae, fanya maandalizi mazuri, nguo, hivyo.
Sawa, hebu ngoja kwanza niingie ndani mara moja.
Afu unarudi au ndo unaingia jumla kwa jumla? Wasukuma bwana.
Tena. Vena. Amka basi.
Nimeenda kukutana na yule jamaa wako, lakini sijamuelewa kabisa. Yaani naona kama mimi na yeye hatuelewani, kwa sababu mimi nimempa oda yangu, anza kuniletea bai sijui mwezi sijui wiki mbili, yaani nitasubiri nini sasa? Mimi simuelewi huyo mtu wako.
Sasa sweetie, hivi unafikiri mtu naongea naye tu akifanya jambo muda huu, eh? Sina lazima jipange.
Lina, ajipange na nini? Eh? Si swala tu la kumchukua na kumpeleka huko jamani eh? Siku zinazidi kuondoka. Aya, wanawasiliana na Juli. Mwisho wa siku usije kuoana wale.
So hivyo sweetie, eh? Hebu wapatie muda kidogo. Unajua hii ni kesi, wakikurupuka kufanya haraka haraka utakamatwa.
Sasa hapo kuna ugumu gani eti? Eh? Ni swala tu la kumchukua mtu, unampeleka mbali, basi. Lakini mtu anaanza kuchukua muda mrefu, kwanza anaongea hiki, anaongea kile, anaongea. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli hajanyoka kiufupi. Ongea nao basi hata wewe basi, hata akitaka hela mimi naweza nikamuongezea zaidi hata ya hiyo. Mimi jambo langu liende. Haya, mimi kila siku nazidi kukosa amani hapa ndani. Mimi uwepo wake unanitatiza.
Sikiliza sweetie, hawa wana plani yao. Hmm? Wakisema wakurupuke, wakikamatwa afu wakutaja wewe. Si utakamatwa wewe? Eh?
Bana.
Huoni kama hiyo ni hatari? Hebu tulie, relax mama, eh? Mipango tena poa tu.
Wewe unahisi kwenye umri huu mimi kuna kitu nakiogopa? Eh? Hakuna chochote ninachokiogopa mimi. Yaani kama ni jambo hili nimelisimamia. Na kama ungeniruhusu au ungeniacha, ningemuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakuomba ongea nao vizuri. Jaribu kuwashawishi ili jambo liende kwa haraka haraka kidogo. Eh? Najua rafiki yangu hawezi kuniangusha. Si ndio eh?
Eh, ndio nitaongea nao.
Niko sebuleni.
Yaani kazi kweli, yaani kichwa kipo hivi huko juu juu tu. Haelewi chochote. Mtu ambiwa hivi uelewi, hivi uelewi, yaani haraka haraka.
We mwanga huu. Watu wote wamelala humu ndani. Wewe unazunguka zunguka kama nani?
Kwani mimi ni mfungwa humu ndani? Si nina uhuru wangu jamani?
Eh? Kumbe humu ndani una uhuru? Uhuru gani mama? Sikiliza. Humu ndani wewe huwezi kuwa na uhuru hata siku moja. Kwa sababu gani? Ukitaka uhuru mpenzi wangu, chukua vile visepe visepe vyako vile vikusanye, nenda ukapange. Kwanza wewe ni mtu mzima, mkubwa hata kwangu. Unaweza ukaenda kujitegemea. Hapo sasa ndo utapata uhuru. Eh? Au ukiwa hapa ndani, unavalishwa na mamangu, unalishwa na mamangu, unalala sehemu ya kwetu. Lazima usiwe na uhuru mpenzi.
Ni kweli, lakini mwenye mamlaka ya kuniambia hivyo ni mama tu na sio wewe.
Oh. Siku hizi napenda sana majibu yako Monalisa. Yaani kiufupi unanifurahisha sana. Sana. Naona labda unataka tuweke ushindani sasa. Na tuone ni nani sasa atashinda, si ndio hivyo?
Hivi hujisikii amani kabisa ukikaa bila kunichokonoa chokonoa?
Wewe unahisi kutakuwa na amani hapa? Nishakwambia amani hakuna. Yaani mwanzo mwisho ni vita. Na siku nikija kukuonesha upande wangu wa pili sasa. Wa pili wenyewe. Nahisi hutotamani hata kuniona. Tukikutana kama hivi, utakuwa unakimbia kule, unazunguka, ndio unaingia ndani. Sawa eh? Sasa endelea kupita kwenye anga zangu Monalisa.
Mbona unapenda sana shari Juli?
Umeita? Yaani umeniita mimi nani? Eh? Hey! Eh? Ina maana kichwani kwako unamfikiria Juli, Moyoni mwako, yani hapa. Ni mpenzi wako. Wewe ni mume wangu mtarajiwa binti, kuwa makini sawa? Unaanzaje kujiopokesha tijuri? Wewe ni mwanga eh? Nisikilize wewe. Yaani sijui nikufanye nini wewe, sijui nikufanye nini labda. Unamtaja Juli wangu. Na kabla mko kachafu wako.
Nimeteleza tu.
Usiniambie hivyo wewe. Nitakularua. Usiniambie hivyo, unanijua vizuri. Unacheza vipi kumtaja mpenzi wangu mimi? Unamtaka? Unamtamani? Kamwe siwezi kukupa nafasi akawa kwako. Labda nife. Alafu
Uzi gani unazungumza?
Shida familia yako, so taxi miwa mwendo kasi, nadhani sio hadhi yako. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndo maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Ni kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Nisamehe sana. Nisamehe.
Inatakiwa sasa tuweke mikakati. Hili jambo kama nilivyosema sio la kuchelewa sana. Tukapange sherehe, tuone sherehe itakuwa ya namna gani. Na matumaini yangu nataka sherehe yako tukaiandae ndani ya wiki hii moja tu. Katika kumvalisha pete ya uchumba mpaka kwenda kuoa. Hatuna kikwazo chochote kama pesa ipo. Sawa sawa. Kila kitakachotakiwa kipo.
Nani, unanisikia? Sasa ukakae karibu na mwenzio, mfanye mikakati. Huu sio muda kudelay tena. Sawa sawa?
Kwa upande wangu mi baba sina neno la kuzungumza hapo. Kila kitu nakuachia wewe baba. Ukisema wiki ijayo, ukisema mwezi ujao, ukisema leo, ukisema kesho, sina neno baba.
Sasa na wewe ndio ukashirikiana na mwenzio, mkae karibu na huu muda sio muda kudelay delay tena. Sawa sawa?
Kwa upande wangu mi baba na kila kitu nakuachia wewe na kusikiliza wewe, yani siwezi kupinga kwa chochote.
Basi hamna shida. Mimi acha nipambane nao.
Sawa.
Juli. Hivi kweli unampenda Sweet? Eh? Maana ninavyokuona kama kweli upo serious. Au una jambo lako unatuigizia tu. Kwa hiyo mimi nakuongelesha alafu wewe umenikaushia tu mwanangu, si ndio? Mimi nakuuliza jambo la maana wewe umenipotezea, si ndio? Sawa.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Monalisa.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey, malebo.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, Ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.